Ya kuwakilisha serikali na kumwakilisha rais wetu wa nchi. Msiba huu umetushtua sana, ni msiba wa ghafla, ni tukio ambalo hatukulitarajia, tukiwa tunaamini kwamba yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi ambao tunafanya kazi kwa pamoja siku zote tumemshuhudia ndugu yetu Ephraim Kibonde akifanya kazi nzuri ya maandalizi na kuongoza shughuli za mazishi ya mfiwa mpendwa wetu Ruge, na ameenda mpaka Kagera, ameshiriki matukio yote. Hatimaye tunapata taarifa hii nzito. Msiba huu kila aliyesikia alianza na swali, kweli? Hata mimi nilipopata taarifa nikiwa natoka maeneo ya majukumu huko, niliuliza ni kweli? Kwa sababu hakuna historia ya karibu ya mfululizo ulioonyesha kwamba kulikuwa na shida kubwa inayoweza kumfikisha hapo. Bado sote tuamini kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu mpendwa wetu marehemu Ephraim Kibonde ni kijana ambaye tumefanya naye kazi vizuri sana. Ni mwakilishi mzuri sana kwenye tasnia ya habari, hasa kwenye eneo la utangazaji. Hili ni pengo kubwa kwa taifa, ni pengo kubwa kwa kampuni ya Clouds Media Group, ni pengo kubwa sana kwa tasnia ya habari na ni pengo kwa taifa, kwa sababu sote tulikuwa tunashuhudia kazi nzuri alikuwa anaifanya akiwa pale Clouds Media. Na Mheshimiwa Rais jambo hili limemgusa sana. Nyote ni mashahidi namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisikiliza sana vipindi vya Clouds Media Group, na wakati mwingine alikuwa anapiga hata simu akizungumza nao. Na marehemu Kibonde kupitia vipindi vyake ni miongoni mwa vipindi ambavyo hata sisi tulikuwa tunapenda kusikiliza na kupata comments zake baada ya kuwa ameeleza jambo hilo. Tukio hili ambalo sasa linatutenganisha naye, na leo tumekusanyika hapa kufanya maandalizi ya kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele, ni jambo ambalo tulipokea kwa huzuni kubwa. Kwa hiyo nirudie tena kutoa pole kwa baba na mama, watoto wa marehemu, lakini pia ndugu, jamaa na majirani, wale wote ambao tulikuwa tunafanya kazi naye pale tasnia ya habari na hasa Clouds Media Group ambako ndio alikuwa anafanya kazi zake za kila siku, na kwa Watanzania wote tuendelee kukaa pamoja, kushirikiana na familia, kuendelea kuwatia nguvu, na kwa kweli tuendelee kuwaombea, tumwombee mpendwa wetu aliyotangulia mbele za haki, lakini tuwaombee pia na ndugu waendelee kuwa wavumilivu.
Na mama kwa ajili ya kuwapenda.
Mheshimiwa Rais atakuwa na mgeni leo.